Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys. I hope you are also good. Thank you so much for always tuning into my YouTube channel. For the returning subscribers, feel much welcome. For the loyal family, very much welcome. Nawapenda sana tena zaidi. And so guys, tunaona magaidi wanazidi kufuatilia Senior Dave na kufuatilia Freddy. Sababu kitu ya kwanza guys, tumeona ile nguvu iko ndani ya Freddy. Na just like I said, mtu akiwa katika hiyo hali power inakuanga mingi sana, lakini hii ya Freddy imezidi sababu aisikii hadi maombi. And guys, sijui kama mmewahi ona mahali Apostle Joshua anafika anasema sasa tunahitaji kuongeza nguvu, kama venye amesema tunahitaji Biblia, tunahitaji mafuta. Sababu tunajua the other things watu wanaomba na kitu ina happen, lakini hii ya Freddy inaonekana ile nguvu iko ndani yake ni nguvu ya hao watu wote wako kwa hiyo kichaka yote imewekwa kwa Freddy. That why tunaona aisikii maombi, alafu ni vita. Ile nguvu iko pale ni ya vita, inamuonyesha tu vita, inamuonyesha tu kuumiza mtu. Na the reason as to why amewekwa hiyo nguvu ni sababu haja yao ni aumize Senior Dave na timu yake. Hmm. Then amewekwa ile nguvu ya kutaka kujiua. You see guys, so tuzidi kumwombea, but tunajua hakuna jambo ngumu mbele za Mungu. Kila jambo ni kitu kidogo sana mbele za Mungu, sababu haya yote Mungu anajua. Mungu hajawaachilia, ni test tu, na kama Mungu alikuwa anajua majaribu kama haya itafikia Senior Dave, so God has the solution of this. Na huyu mwingine na yeye tunaona amejitokeza, anataka Freddy, anataka kuona Freddy, anasema ni sistake Freddy. Guys, sioni kama ni sistake Freddy, sababu kama angekuwa ni sistake Freddy, venye tu ameonyeshwa ile picha ama venye tu ameonyeshwa hiyo video, hangekimbilia kusema tunataka Freddy. Kwanza angeenda kwa utaratibu, aulize Senior what happened. Senior amweleze ni nini kilifanyika, na sababu ameambiwa ako hai, angesema okay, if kama mtamshughulikia akuwe sawa, nitavumilia, nitangoja. Lakini sasa huyu ana insist nataka Freddy. Huyu ni gaidi pia, anaweza kuwa ametumwa akuje afanye uchunguzi Freddy ako wapi, so that wataweza kumuimba, so that wataweza kuimba Freddy, Senior Dave aachwe akihangaika akimtafuta. Mm? Hiyo ndio inaweza kuwa the main reason ya kutuma huyu gaidi, sababu if guys you can remember to the video of bibi ya OCS akiwa na zile nguo za red, alisema hapo mahali wamemfungia ni lazima watamtoa. Mnaweza kumbuka, hivyo ndivyo alikuwa anasema. So lazima ikuwa wametafuta kwenye hako sababu ya maombi in the realm, wametafuta kwenye hako na sababu ya ile maombi yenye iko hawampati, wanaona tu giza, so wamedecide wakuje in form of sistake, sababu wanafikiria Senior Dave atakuwa mrahisi kuweza kuonyeshana kwenye Freddy yuko. But what I can tell you, Senior Dave, afadhali ulale hapo kwa hiyo gari, afadhali ufunge gari uiache hapo, lakini huyo mwanamke usikubali kumuonyesha kwenye Freddy yupo. Alafu acha kungoja akushike, sababu huwezi jua amebeba ndawa gani, amebeba nguvu gani. Anaweza kurushia the spirit of confusion, ukute umemuongoza mpaka kwenye Freddy yupo. So wakati naona akikushikashika hivi, hiyo kitu inatutia wasiwasi, sababu hawa ni watu ambao tunajua wanatumia mandawa sana. Hawa ni watu ambao tunajua wako na mambo mingi sana. So naweza omba uzuilie sana kukaribiana sana na huyo mwanamke, sababu bado hatuko sure. Mm? Hatuko sure kama ni sistake Freddy. Na wakati kule kwa kina Freddy mlienda kwa kina Freddy, sidhani tulimuona. So not unless angoje Freddy arudi normal, Freddy akuje aseme yes ni sistangu, mnaweza muita sasa anione. But to the situation ama the condition yenye Freddy yupo saa hii, sioni kama Sioni kama ni rahisi kumuonyeshana mahali hapo. So jihadhari sana Senior Dave, mkuwe makini sana sababu mnawindwa na watu wengi sana. Bravo ako kazi. Na ile kazi yenye Bravo anafanya, Bravo hata anaweza tumana Freddy aibiwe, mkimuonyeshana ataibiwa, then wanaweza hata enda kumfanya kitu mbaya. So Senior Dave, kuwa makini sana. And so guys, venye wanasema wanajaribu kufunga safari ya kwenda Zanzibar, tunaifungua in the mighty name of Jesus. Tunasema Senior Dave na timu yake lazima watafika huko kung'oa hiyo madhabahu, sababu hiyo madhabahu haitaishi kutupea pressure. So tuzidi kuomba na kumwamini Mungu na kumtumainia Mungu, na tujue that mkono wa Bwana utafanya kazi. Watu wangu nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.